Hello guys, hope you people are doing great. Na hata sijui kama mtu ako sawa, juu venye mambo inaenda sidhani kama kuna mtu ako sawa. Na kama unajua ujiulizi maswali, mi hata leo sitaki kuongea sana juu we. Guys, mimi nashangaa. Ilikuwaje OCS aka outsmart DCI Fred? Unajua wakiwa kule Lamu, Freddy alitumia nani? Msichana kushika OCS. Ule msichana ambaye walitumia kushika OCS, guys, mnamkumbuka? So it's like a revenge. OCS alikasirika, hii ni revenge. That's why anakumbuka alitumiwa msichana, naye wacha atume bibi yake. Juu wakati bibi yake alikuja, ati so, sijui alikuwa njaa, mara hajakula, mzee alimkataa, anateseka, na akaongea mingi. Ni kama hata niliona mwingine akisema kama memory card yako ilipotea basi bibi ya OCS ndiye ako nayo. Kumbe ilikuwa ni trap. Mimi sijui Freddy mbona hakuona hiyo. Wakati walitoka kwa studio, kesho yake wakamkuta kule kwa bush. I think hii ni kitu walikuwa wamelala na OCS pamoja usiku huo wakidiscuss. OCS akampatia ile chupa. Sijui nani anakumbuka ile chupa ambayo ule mama alikuwa nayo. Kulikuwa na chupa hivi ya mafuta. Mimi sijui nini ilikuwa ndani na sidhani kama walijiuliza ati hiyo chupa iko na nini. Then she was like, hii chupa wacha niache hapa, nitairudia. Na wakati waliondoka, it's like akili ya Freddy na Dave iliachwa kwa ile chupa na ikawekwa hapo. Then the lady akajifanya it's like ako very innocent, ako ready kuongea. Yaani hata akiona mtu njiani anadanganya ati nililala kwa huyu mama. Mpaka huyu mama anamuuliza, ai, mimi sikujui ulilala kwangu aje? Mimi najenga magorofa huku, ulilala aje kwangu? Mimi sikujui. Na alikuwa na mpaka yani ile hata Dave alikuwa anamsukuma, but alikuwa tu ile humble. She was like, nitawapeleka. Nimeamua DCI, nimeamua OCS amenitumia sana, nimechoka. Then wakati walipigia OCS simu, wakati alimpigia akimwambia nataka nikuje nyumbani, OCS is a pretender. Juu huyo jamaa he was like, unakuja kufanya nini? Mimi sijui nini nini bla bla bla, ni kama hataki bibi akuje, kumbe anajua deal yenye wako nayo. After chupa akili imewekwa kwa chupa, wakaondoka vizuri. Wacha tuwa blame. Hii part yenye tunaweza wa blame ni ile part walifungua mlango mara ya kwanza, wakakubali bibi ya OCS aingie kwa studio. Hapo ndiyo aliharibu kila kitu. Juu mwanamke wakati aliingia kwa studio mara ya kwanza, I'm very sure alikuja na madawa. Na hiyo madawa wakati alikuja naye akapuliza huko, hiyo ndio iliwachanganyisha akili, wakaona wacha tufuatilie mambo ya huyu mama. Juu guys, tu kusema ukweli, ikifika kule kwa bush, wakati Freddy na nani walikuwa wanasema wanaenda kuona OCS, akili ilikuwa ishashikwa, walikuwa washashikwa akili. Juu hata nyinyi wenyewe mnajua Freddy hana uwezo wa kushika OCS, hana, haizi muarrest. Mtu anafaa tu arrest OCS peke yake ni IPOA officers. Freddy hana mamlaka. Yes. Hakuna venye OCS atashikwa ati na DCI Fred. Hiyo ni kazi ya IPOA officer. So jamaa akajifanya na bibi vizuri, wakaondoka wakaenda. Ndio mjua watu walichanganywa akili wakati walifika kwa gate. Si eti hao watu ni wajinga, wanajua hiyo sehemu vizuri, wanaikumbuka. Then kuna huyu Elvis, huyu director wa Senior Dave. Elvis akiwa kidnapped mara ya kwanza na kinachorea. Elvis na Champe walipelekwa mpaka kwa hiyo boma, so waliishi pale. Baba Kafua aliishi pale, so hiyo place wanaijua vizuri. Mmejiuliza kwa nini waliroga Freddy wakaacha Dave? Mtu amejiuliza kwa nini? Dave mwenyewe akimwambia nendea sijui simu kwa gari, hiyo gari haikukuwa mbali, ilikuwa tu kitu ya kukimbia like 4 minutes arudi. But Dave alichukua sijui ni 15 minutes plus akuji. Yaani akili ilienda ikabaki huko juu alikuwa akimbie na arudi. After ameroga Freddy anatoka mbio, ndio tunaona Dave. So mjiulize kwa nini wakuroga Dave? Mnajua ni kwa nini? Unajua Dave inafaa aende kotini very soon. Sijui kama kuna mtu alishika date ya kurudi kotini. Dave inafaa aende kotini. Na kitu inafanya wanaroga Freddy wasiroge Dave, wanajua hiyo kesi ya Dave iko karibu aende kotini. Na wakiacha Freddy akiwa sawa, Fred ataenda kumtetea kule kotini hiyo kesi. So wanaroga Freddy, ifike siku ya koti, Freddy akili ilichomoka ikaenda, ajielewi, anaona vitu zake. So that Dave akienda kule kotini asipate msaidizi na asimame na kesi mlemee, hizo pesa zipotee. Mkumbuke zilikuwa pesa ngapi? 550,000. Guys, 550, was it 550 ama ni 500? Guys, na mjue hiyo pesa yenye wanapeananga ile ya bond, si ati hizo pesa wanakuanga serikali imechukua ni zao. It's like huwa wanakurelease, wanakuambia leta hii kitu tukae nayo, wakati kesi itaisha tutakurudishia, bora tu win nini kesi. So wanajua vizuri Dave anaenda kuwin hii kesi, hiyo 550,000 itarudi. Walikuwa na expect hiyo pesa ipotee, Freddy aanguke, Dave akose wa kumsaidia. But we guys, mimi sasa sijui watajie, wacha niseme hivi. Nyinyi mafans mmekuja sana, mnasifu Freddy sana mpaka wakati mwingine anakosa kujielewa. Sasa hata mnamsifu mpaka anaona ni kama hiyo bunduki akiwa nayo itamsaidia. You can imagine anafanyiwa hivyo akiwa na bunduki. Let me hope hiyo bunduki haikuenda. Sijui kama kuna mtu aliwatch hiyo video vizuri ako na bunduki. Isikuwe bunduki ilienda juu kama ilienda it's another story, that's another case. Na mkae mkijua kwa serikali hakuna mahali utashtaki ati fulani aliniroga, hakuna vitu na uchawi kwa serikali. Kama ni mambo na uchawi, mtu apelekwe kwa nini inaitwa aje, kwa pasta aombee mapepo ipotee, arudi akiwa sober, alafu kesi ianze. Hiyo place kama walikuwa waende na apostle ama Pastor Nancy. But anyway, tulisema, mimi nilisikia vizuri mtume akisema kule wakienda kutoa dhabihu, ilikuwa after wametoa dhabihu walikuwa waende Zanzibar, si ndio guys? Walikuwa waende Zanzibar. Wajaienda hiyo story, wajai kuzia, wamenyamaza tu. Wanaendelea tu kurogwa, kurogwa, kurogwa. Isikuwe maajabu hata huyo ni Mavingumu alijigeuza nani? Huyo mzee. Mkumbuke hata Champe, mlisikia sauti ya Mavingumu ikiongea kwa Champe. So labda hata alikuwa Mavingumu, juu Mavingumu anapepea, anaburuka. Maybe aliburuka akafika hapo. So hawa watu wanahitaji maombi guys. Mimi sijui tutawasaidia aje. Juu penye imefika, kama wataenda Zanzibar bado ni kugumu. Na msisahau last time kuna wakati Freddy alikuwa anachangiwa pesa za kununua gari. Mwenye anakumbuka, sitaki niseme pesa hapa nikuje nikosee. Kuna watu wanakumbuka pesa sijui zilikuwa ngapi za kuchanga za gari. Kitu ika happen tu, sijui mamake Freddy ako kidnapped na macousins, mambo ikawa mengi, hiyo story ya kuchanga pesa ya gari ikaisha. Leo hii Freddy amekuwa wazimu. Mkumbuke mlichanga ilikuwa 47,000. It was around 47 to 49. Wacha tu tuseme 50. Juu mimi nikitoka ilikuwa 47 zilikuwa zimetumwa kwa account na zingine watu walikuwa wanachanga nikitoka live. So wacha tu tuseme it's around 50,000. Yani wakianza kuchanga alafu kitu ina happen. So mtasikia hizo pesa tena si za gari, zimeenda kufanya kitu ingine. Mnaona kazi ya shetani guys? Anyway, tulisema vizuri kuna mtume. Mtume mimi nilisikia akisema mkienda mission mkinihitaji ombeni nitakuja. Ni mara ngapi Elvis ameomba? Mnasema tuko na mtume. Juu kila channel iko na mtume. Elvis ameomba mara ngapi guys? Na si eti Elvis hana time ya kuomba. Elvis ako na time. Senior Dave ako na director wangapi? Wawili. Wakati Senior Dave na wakati Tycoon ana film that video ama ana edit. Mbona Elvis asiombe? Ina maana wamechanganyikiwa, walirogwa wote. Guys, mimi kitu naweza sema maybe ya mwisho, hao watu waombewe wakuwe sawa. Na kama utarudi kutafuta bibi ya OCS na OCS tena, basi watakuwa wanajichimbia shimo wenyewe. Mtu inafaa atafute OCS. I'm very sure, unaona kwa serikali, hawa IPOA officers wanakuanga na namba ya kila askari ambaye anafanya kazi kwa serikali. So inakuanga ngumu, inakuanga rahisi kuweka namba zao katika mitandao ama kuzitafuta kwa kompyuta haraka, wajue afisa fulani yuko wapi na anafanya nini, na wanaweza kumtrack, na wakimtrack wanampata haraka, si venye officers watafanya. But sasa hii kesi itoke kwa Freddy. Wakitaka maisha mazuri, waachane na kesi ya OCS. Sahii wa focus, wakae chini, wangoje siku ya Dave kwenda kotini, waende huko. I'm very sure guys, leo ni Hiyo video yenye mmeona leo si eti ilikuwa ya leo na ni ya jana. Hiyo video ilikuwa ya juzi. Kumaanisha nini? Freddy alishapelekwa nini kwa daktari, daktari ama ni pastor, ni pastor. Alishaombewa, yuko sawa. Na kama yuko sawa basi sasa sijui ni dhabihu itatafutwa ama ni nini, but let me hope ashaombewa juu video ilikuwa ya juzi. Tumekuwa tukiona premiere wakiwa na hizo nguo. Kumaanisha hizo nguo juu hiyo premiere ya jana juzi, hizo video ni za juzi, si za leo na si za jana. So let us hope Freddy ashaombewa na kila kitu iko sawa, waachane na hii kesi. That's why mimi nashinda kuinsist nikisema hakuna mtu yeyote kwa hii mission, hakuna mtu yeyote unaweza amini kwa hii mission, hakuna, usiamini mtu yoyote kwa hii mission. Ukisikia hata fulani ni red flag, wewe anza kujiuliza red flag aje? Si mambo ya kusema fulani ni red flag, mnaanza kurusha mawe, fulani ni red flag. You see, hivyo ndio hali inaenda guys, but let us pray for them. Kuna watu hata wanasema oh, tumechoka na maombi. Msichoke, tuombe tu. Yes, thank you for watching guys. Make sure you like na usubscribe kama hujasubscribe na uache comment pale chini. Thank you.